Toka jijini Arusha, kaskazini mwa Tanzania, hii ni Jambo TV, nami ni Raidhan Mohamed na kupa update ambayo imeendelea kutokea hapa jijini Arusha, ambayo leo siku ilikuwa busy sana kwa sababu mkuu wa mkoa mpya wa Arusha Paul Makonda amepokelewa rasmi leo na amekabidhiwa rasmi ofisi na mtangulizi wake John Mongella aliyekuwa mkuu wa mkoa huu na ambaye kwa sasa ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara. Mengi zaidi yamejiri katika mapokezi yake na ambayo yameanzia katika uwanja wa ndege wa Kisongo mpaka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha. Mamia na maelfu ya wananchi wamejitokeza katika viunga vya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha, barabarani, airport kumlaki, na kwa hakika mapokezi yamekuwa yamefana kweli kweli. Yako mengi ambayo ameyazungumza na kupitia update mbalimbali ambayo tumekupatia na tulikuwa mubashara, umeshuhudia kile kilichopo. Lakini hapa nataka nikujuze taarifa ambazo si njema sana, sio nzuri sana, lakini tunapaswa kufikishia ili uweze kuzifahamu kwa undani wake, kwa sababu baada ya kuamka hapa jijini Arusha mapema leo tulipata taarifa ambazo zionyesha kwamba mvua ambazo zinaendelea kunyesha katika mkoa huu na maeneo mbalimbali hapa nchini zimekuwa zikisababisha maafa. Na leo mapema asubuhi tulifika katika maeneo ya Mianzini na hasa kwa ujumla kufika katika kata za Ranyi pamoja na Iboru, na tumefika pale tukakuta maafa makubwa ambayo yamepelekea tope ambalo limesababisha magari kuzama, pikipiki, nyumba za watu kuzama, baadhi ya vitu kusombwa. Lakini hiyo imetokana pia na maafa ambayo yametokea kutokana na mafuriko yaliyoanzia kwenye barabara ya Mianzini Timboro Ngaramtoni. Barabara hii ambayo inajengwa na TANROADS na wamemkabidhi mkandarasi mmoja wa Kichina, yuko kwenye majenzi na yuko kwenye ujenzi kwa muda mrefu. Wananchi wanalalamikia kwamba inawezekana imepelekea kuwa sababu ya haya mafuriko ambayo yametokea ama maafa ambayo yametokea. Na kuanzia pale tukapata taarifa ya kwamba maafa yale yamesababisha pia kifo cha mtu mmoja kama ambavyo huyu ndugu yetu anasimulia.
Kata Kidinga. Lakini ni ukweli, hii ni chanzo tu mwenyewe mnaiona kichwa tu, lakini mkiingia kwenye jimbo letu hili lote hakuna mawasiliano imekatika yote. Leo watoto wanateseka kupita. Kama huyu mwenzetu aliyopoteza mauhai ni jirani yetu, ni mwananchi wa kijiji chetu cha jirani na ni wakata yetu. Lakini kweli tunamwomba Mama Samia, rais wetu mpendwa, aangalie kwa jicho la pili barabara hili, kwa sababu ukweli tumeathirika. Leo hatuna sehemu ya kupitisha watoto. Leo unakuta wazazi wanateseka kuwabeba watoto kwa kuvusha kwa migongo. Ukweli tu kwamba leo ukiangalia leo kuna mama hata leo ajali iliyotokea leo asubuhi, bajaji iliangusha mama mmoja amevunjika mkono kwa ajili tu hizi mafuriko ya jana. Barabara leo zimeisha. Leo ukiangalia hii ni mkondo wa maji. Ni sisi ukata Kidinga. Ukweli sisi tumeumia kwa sehemu kubwa. Leo kwenda hata kwangu kwetu kabisa hakuna njia.
Lakini wakati baada ya kupata taarifa zile, tulipofika airport wakati wa mapokezi ya mkuu wa mkoa Paul Makonda, katibu tawala wa mkoa wa Arusha akamweleza Paul Makonda kuhusiana na kinagaubaga hali ya kiusalama na namna hali ilivyo Arusha kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Hapa tukapata update mpya kwamba vifo vimefikia watu wanne, lakini katibu tawala pia akatanabaisha kinagaubaga athari zilizojitokeza kutokana na mvua hizo.
Tumepata mvua nyingi na mafuriko, lakini kuna mtaa wetu wa Mianzini, hii barabara kuu ya Moshi kwenda Namanga, matope kutoka kule milimani kule, upande mmoja ulijaa matope, kwa maana magari mengine yalikuwa yanapita upande mmoja. Lakini kuna sehemu inaitwa Kibaoni kuja kwenye hii bypass, Kibaoni kuja Kisongo, na kwenye kuna bomba la AUSA, mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira, yalipita mule, maudongo yamesombwa. Kwa hiyo sasa hivi watu wa TANROADS, mkandarasi na mshauri na AUSA wenyewe wako site kwa ajili ya kurejesha mazingira sawa sawa. Na kule Sokoniwani kuna kata moja inaitwa Sokoniwani, nako kuna mafuriko, maji ni mengi yamejaza nyumba 11 katika mtaa wa Madukani na nyumba 5 Lolovono, kuna sehemu inaitwa Lolovono. Maeneo yao kumejaa maji sana, na nyumba zingine kama 5 na kule 11 zimejaa maji kabisa. Kimandolu kuna vifo 4 mpaka leo kwa sababu ya watu wa kusombwa na mafuriko. Kwa hiyo hatujakaa sawa sawa, kwa sababu tuna tayari tumeshapoteza watu 4 kwa kusombwa na maji, Na mvua zinaendelea kunyesha na inaonekana kule milimani mvua zinanyesha sana na zinaleta maji mengi huku na matope.
Lakini taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi katika pitapita zetu kwa siku ya leo, polisi makao makuu imeeleza ifuatavyo. Kuanzia Aprili mosi 2024 hadi Aprili 7 2024, watu 15 wamefariki dunia kutokana na kusombwa na maji ya mvua zinazoendelea kunyesha, wengine wakiwa wanaogelea, wengine wakiwa wanavuka maeneo ambayo maji yanatiririka kwa kasi, na wengine kutokana na kutumbukia kwenye mashimo pamoja na madimbwi yaliyojaa maji. Miongoni mwa watu hao wapo watoto 12 na watu wazima ni watatu. Mafuriko hayo yametokea katika wilaya mbalimbali hapa nchini ikiwemo wilaya ya Kalambo mkoa wa Rukwa. Mtu mmoja mwanaume mwenye umri wa miaka 18 alisombwa na maji ya mvua yanatokea maeneo ya milimani wakati akijaribu kuvuka daraja Aprili mosi 2024. Tarehe hiyo hiyo katika wilaya ya Kilwa mkoa wa Lindi, watoto wawili wote wakiwa na miaka 12 walikufa maji baada ya kusombwa mvua. Aprili 2, 2024, mwanaume mmoja wa miaka 28 huko katika wilaya ya Ludewa mkoa wa Njombe alikufa baada ya kufa na udongo ulioporomoka kutokana na mvua kubwa zilizonyesha. Aprili 3, 2024 huko wilayani Muheza mkoa wa Tanga, mtoto wa miaka 8 alikufa maji wakati akiogelea. Mkoani Pwani, Aprili 3, 2024, wilaya ya Mkuranga, mtoto mmoja wa miaka 10 alifariki dunia akiogelea mto Mzinga, na wilaya ya Kibaha mtoto wa miaka 12 alikufa maji yaliyokuwa yamejaa katika bonde la Mpunga. Aprili 5, 2024, mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 55 huko wilayani Babati mkoani Manyara alikufa maji baada ya kutumbukia kwenye shimo lenye maji. Wakati aidha Aprili 7, 2024 huko katika wilaya ya Kyela mkoani Mbeya, watoto watano wenye umri kati ya miaka 5 na 6 walifariki dunia baada ya kuzama kwenye dimbwi lililojaa maji na mvua wakiwa wanaogelea. Pia tarehe hiyo hiyo huko mkoani Geita, watoto wawili wenye umri wa miaka 9 na 14 walifariki dunia baada ya kusombwa na maji ya mvua yaliyokuwa yanatiririka kutoka milimani wakitoka kuokota kuni. Jeshi la polisi kutokana na mtiririko wa matukio hayo ya mwezi huu na katika kipindi kifupi na uzoefu wa matukio mengine kama hayo ya siku za nyuma, linaendelea kutoa wito na tahadhari kwa watu wote, hususan wazazi na walezi, kuwalinda watoto kwa karibu sana na kuwapa maelekezo mahususi na sahihi kutokana na mvua hizi zinazoendelea kunyesha. Pia viongozi wa serikali za mitaa, walimu mashuleni, viongozi wa dini, tuendelee kuelimisha watoto wetu kujihadhari na maji yanayotuama au yanayotembea na wala wasishindane na maji ya mvua yanayotiririka, kwani ni hatari kwa maisha yao. Kila mmoja wetu kwa nafasi yake akemee anapoona watoto wakicheza, wakipita na kuogelea kwenye maeneo hatarishi. Sehemu ambazo zinastahili kuwekwa alama na tahadhari ziwekwe au kufunikwa, mfano mashimo yanayochimbwa kwa ajili ya visima vya maji majumbani na sehemu nyingine kama hizo. Taarifa imetolewa na David A. Misime, DCP, huyo msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Hizo ndo update ambazo zilizopo na hivi sasa tunakueleza kwa undani ili ufahamu athari za mvua zinazoendelea kunyesha hapa nchini. Mimi ni Raidhan Mohamed, mwenzangu ni Novatus.